Niwe wa. Ni jioni ya kuagana sasa, sema amina. Ni jioni ya kutangaziana baraka, sema amina. Sijui kama naongea na mfanya biashara, sijui kama naongea na mfanyakazi, sijui kama naongea na mtu mwenye ajira yake, sijui kama naongea na mtu mwenye ndoa yake, sijui kama naongea na mtu anayeombea watoto wake, sijui kama naongea na mtu anayeombea wajukuu zake, sijui kama naongea na mtu mwenye maono ya kufika mbali jioni ya leo, sema amen. Nataka niongee na mtu mwenye vision, mtu ambaye anasema sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Ipo siku nitahadisia matendo makuu ya Mungu. Sema amina. Wakati wa ujana wangu, wakati wa utoto wangu, I think so, niliwahi kuvaa blouse ya mama. Blouse ya mama naikumbuka kabisa. Nilifunga hapa kwa sababu shingo ndogo, mama mkubwa. Funga shingo hapa. Lakini siku hiyo nikasema sitakuja nikabaki kama nilivyo. Yatabaki kuwa historia maisha yangu, sema amina. Nilipooa, nilioa kwenye kanyumba kanyasi, chumba na sebule. Oh, kwenye sebule yangu niliweka viti vya mpando, mitego ya panya na tustuli kidogo na kameza kambao nyeupe pembeni pale. Nikaweka mlangoni viti ama vyombo juu pale na tusufuria, nikapamba. Mtu anayepita pale akiona pale viti hapa, anaona meza imejaa imefurika, kumbe huku kuko wazi. Na sebule ilikuwa kubwa, kuko wazi kabisa, unacheza na mpira kabisa. Lakini siku moja Bwana aliponipa kamera ya mtu amewekeza, nikachukua ile picha, ile kamera nikapiga picha yale maisha yangu ya ndani, nikapiga picha, nikasema wewe maisha utabaki kuwa historia, utakumbukwa kwamba ulikuwa wewe, lakini hautakuwa wewe kwenye maisha yangu. Kuna maisha yanakuja baadaye. Unayenielewa sema amina. Usiniangalie kwa huruma, sema amina. Sijui kama naongea na watu. Haya ninayokuambia ni ya kweli kabisa. Nikapiga picha yale maisha, nikapiga picha mle ndani, nikatoka nje nikaipiga picha ile nyumba ya nyasi. Nikasema wewe nyumba ya nyasi, kuna siku utapotea kwenye maisha yangu, utakuwa wa watu wengine. Kwenye maisha yangu itabaki kuwa historia, maana kuna namna naitaka. Sema amina. Hata leo nasema ile nyumba nakwenda kuipiga picha, maana kuna ghorofa nakuja kuijenga. Ile nyumba itabaki kuwa historia kwamba ilikuwepo nyumba ya aina ile. Oh, itabaki kuwa hadithi kwenye maisha yangu. Nitahadisia kama ninavyohadisia leo. Anayenielewa sema amina. Hata hili jengo litabaki kuwa historia. Piga picha kwenye simu yako, uliambia wewe jengo utabaki kuwa historia kwenye maisha yetu. Gari zitakukumbuka kwamba tulianza na wewe, lakini leo rest in peace. Sema amina. Sema amina. Fungua kitabu cha Isaya 18 mpaka 21. Mambo ya kale lazima yapite, usiyakumbuke, usitamani yajirudie, maana yanaumizaga moyo. Nikikumbuka maisha ya nyumba yangu yanaumiza moyo. Unga debe zima kipindi cha kifuku ambacho debe linauzwa shilingi 3500, wakati tukija kwenye kiangazi mambo ya kuvunavuna, debe lilikuwa linauzwa buku jero, likapanda mpaka 3500. Nimesaga lina siku mbili tu, likaloana na mvua. Jumanne tupo kanisani, I can't forget that. Jumanne tupo tunashangilia, inapigwa sebene, huyo ni Bwana. Twende kulia, kushoto, twende mbele, rudi nyuma kidogo, inua inua, makofi makofi, tunashangilia. Mvua inanyesha nje, tuna enjoy kwenye bati la kanisa. Tukasahau sisi kwetu tuna nyumba ya nyasi. Mmoja kimbie basi akahamisha vyombo panapovuja, likavujiwa debe zima la unga. Niasi. Nilikasirika, niliumia, maana hela imeisha, na hela yenyewe ni ngumu kuitafuta, haipatikani kiurahisi. Niliumia sana. Unajua kuna wakati ukipitia shida unakimbilia kusema Mungu, kwa nini nilikuwa kukutumikia alafu imekuwa hivi? Nikajiuliza, hivi Mungu hakuona kwamba sisi tupo kanisani, mvua hii isinyeshe? Mvua nyumba inavuja, asingenyesha hapa, ingenyesha kwa wenye mabati huko. Kwa nini? Tukalaumu, nikanungunika, tukakwangua unga wa juu. Kwangua unga wa juu, wewe unafahamu vizuri nyasi zinavyotoa maji, zinatoa rangi ya chai. Tukazoa, tukazoa, ukabaki kidogo sana, kidogo.
Tukatupa wote. Na ndipo nikapata akili, nikaipiga picha ile nyumba, nikasema utabaki kuwa hadithi kwenye maisha yangu. Nikapiga picha kasebule kale, nikasema viti vya mtego wa panya na mastuli tabaki kuwa historia kwenye maisha yangu. Sikuhadisi kama hadithi, ukikaa na mke wangu atakwambia hizo habari. Mimi nilikuwa nashika sana mahubiri anayohubiri mtu ambaye ameibariki moyo wangu, nilikuwa nampenda, nilikuwa nashika sana mahubiri, alafu naweka kumbukumbu ya maandishi, naandika, nasema utabaki kuwa historia, na zile makaratasi zipo mpaka leo. Sema tena amina. Nisomee kwenye kitabu hicho Isaya 43 mstari wa 18, anzia pale mpaka mstari wa 21.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wali msiyafikirie sana mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya,
Atazameni, nitatenda jambo jipya, hata sasa linachipuka.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalitambua?
Nitafanya njia
Nitatengeneza njia nyikani na mito katika jangwa.
jangwani na mito ya maji nyikani.
Alafu
Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na,
mnyama wa mwituni wataniheshimu, mbwa mwitu pia na mbuni,
kwa sababu nimewapa maji
kwa maana nitatokeza maji nyikani na mito jangwani, ili watu wangu wanywe, maana ni mchaguliwa wangu.
na mito ili kuwanywesha watu wateule wangu, watu wale niliojiumbia
Watu wale ambao nimejiumbia, ili wafanyeje?
nafsi yangu, ili wazitangaze sifa.
Ili wasitangaze sifa zangu. Sema amina. Sema tena amina. Ni jioni ya baraka ambayo huwa siachi ipite, ipite na huzuni, iende na huzuni yako. Ni jioni ambayo huwa siachi ipite, una mawazo mawazo, hapana. Ni jioni ambayo huwa natamani urudi, unarukaruka kama kandama. Yaani ni mtu mzima lakini unatembea kama kandama kandama hivi, unatembea kama katoto kadogo ka miaka 5 7, kanarukaruka tu kama kajinga kajinga. Maana kwa nini? Kuna jambo jipya Bwana anakwenda kutokeza. Hilo jambo jipya hujaliona kwa macho yako ya nyama, lakini Bwana analitengeneza. Anasema mimi ndo ninayefanya maji kwenye jangwa ambapo hakuna mchimba madini anaweza kukuta maji pale, lakini mimi nakwenda kufanya. Anasema nitafanya njia mahali ambapo wanadamu hawafikirii kwamba inaweza kuwepo njia. Mimi nitafanya njia, wewe upite. Sema amina. Nitafanya njia, wewe upite mahali ambapo hakuna mtu anafikiria kupita. Maana yake nini? Maana yake wewe ni mteule wa Bwana ambaye Mungu amejiumbia mwenyewe. Sijui kama naongea na watu. Nisikilize vizuri. Usiende na dunia. Biblia katika kitabu cha Warumi inasema wala msiifuatishe dunia hii inavyoenda. Sikiliza vizuri. Unaona hizi staili za nguo hizo? Huyu akivaa hivi anaonekana amepitwa na wakati. Lakini hawa ndio wamama ambao walikuwa na heshima kipindi hicho. Wakimuona binti amevaa kama hivi, wanasema amevaa nguo za kikahaba, za aibu. Uongo? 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 Lakini siku hizi huyu anaweza kumuona huyu ndo amepitwa na wakati, ila huyu yuko kwenye fashion. Na sasa hivi dhambi inahalalishwa na watu tunavutwa na zile dhambi. Dhambi ile inaitwa fashion. Wanasema fashion show, duka la fashion. Lakini ukienda kwenye duka la fashion unakuta kakisanamu kamekaa, kamdada wamekatengeneza kakizungu, kamevaa fashion hivi, kamevaa suruali hivi, afu kamevaa na kimodo na kitovu kinaonekana kale ka plastiki. Wanasema fashion show. Wakati sisi kwetu tunasema zile ni nguo za aibu, nguo za kikahaba. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maana yake nini? Maana yake Mungu anasema nyinyi ndio watu ambao nimejiumbia mwenyewe, nimejitengenezea mwenyewe, watu ambao hamko kwenye nyumba ya fashion show, nguo za aibu, nguo za aibu. Sasa hivi unaimba, unaimba. Jamani mnisamee, kuna vitu mimi nahisi tusiende kusemea kule, tusemane kule, tuwe tunasemana hapa. Tukinyooshana hapa, akienda kukunyosha mwingine kule, utasema hili na baba alisema. Sasa hivi unakuta mtu eti ni fashion. Kuna nguo za plastiki zinatanuka zenyewe.
Inatanuka mpira, inatanuka humu mote inatanuka. Sasa unakuta mtu amevaa na nguo ile ule mkunjo wake mnene utafikiri kidole. Akinama hivyo wachungaji bahati mbaya wanakaa kwenye madhabahu. Akinama hivyo, zile nazo ni nguo za kikahaba ujue. Sio nguo za fasheni, ni nguo za kibamedi, za kikahaba. Si unanielewa vizuri? Sasa msiziite nguo za fasheni nguo za kikahaba. Tofautisheni. Leo tunawalaumu wachungaji wameanguka na mshirika. Wewe ndo chanzo. Na mimi ni mwanadamu, mimi sio Mungu. Sawa nimeokoka sawa, lakini na mimi nina macho ya kutamani. Nikiona miguu yako nitatamani. Nitakwambia tutakuwa na ibada ya kufunga na kuomba, twende mlimani. Ibada ya kufunga na kuomba, twende mlimani mwanangu. Na wewe huulizi kwamba baba tunaenda wangapi? Unakuta tu tumeenda mlimani kwenye ibada ya kufunga na kuomba. Sio kama mnanielewa vizuri. Ndio chanzo cha wachungaji kuanguka makanisani. Wanakwaya wanaimbaga, wana mwenyekiti hajui kukemea dhambi, hajui kukemea mavazi machafu, hajui. Lakini kwa ina mwenyekiti. Mwalimu kazi yake ni kutunga nyimbo. Leo ukimwambia huyu amepitwa na wakati, afadhali apitwe na wakati, lakini ameustiri mwili, kitakutamanisha nini hapo? Tena amepiga na kitenge juu. Kitakutamanisha nini? Tuende kwenye fashion sasa, nguo iko hapa. Mnisamee. Nataka twende mbinguni. Nataka twende mbinguni. Tusije tukafika mbinguni tumechoka. Tufike mbinguni tuna nguvu, tuna ujasiri, sema amina. Tuseme kabisa tuliambiwa kweli na ile kweli imetupeleka mbinguni. Hatupo hapa kujionyesha, hatupo hapa kupendezeshana, hatuko hapa ili fulani aonekane wa kizamani na fulani aonekane wa leo. Tuko hapa tutafute ufalme wa Mungu na mambo yale Mungu anakusudia kutupa atupe. Wasijui kama naongea na watu. Biblia inasema wala msiyakumbuke mambo ya kwanza. Acha zile fasheni za kwanza ulizokuwa unatenga tenga wakina kaka, acha nazo, acha nazo. Sijui kama naongea na watu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Mimi nakwenda kufanya jambo jipya, anasema Jehova mwenye nguvu. Ukiona hakuna jambo linalofanyika lenye nguvu, ujue kwa sababu uko kizamani wewe. Unayakumbuka mambo ya kwanza. Sema nini? Sema tena amina. Naongea na watu. Naongea na watu. Nao wakaka sasa hivi wamejigundulia. Anapiga mlegezo kasura kanashuka hapa. Kanashuka. Sasa hivi zinatobolewa na hapa. Zinaonekana fashion. Usifikiri na siongei na ninyi tu, nikikaa na wanangu naongea tena nakemea, nasema haya maisha mkicheza kwa sababu mpo kwangu, mtaenda kwenu. Ukifanya ujinga, ninyi wa kike mkifanya ujinga, utakuwa kwenye ndoa unatamani ufanye ujinga tena. Atakunyosha mwanaume wako. Akikugonga afa ukaja kusemelea ukaficha ukweli, akija kuongea ukweli na kwambia tutakushika miguu kule na mikono kule, tutakunguta. Tutakunguta mgongo. Niongee na wanaume, msiwatese wake zenu. Kila kitu kina mwisho. Na Biblia inasema usimtende ubaya mke wa ujana wako, mke ambaye Bwana alikuonyesha katika wote, ukasema wewe ndio umewazidi wote. Sema tena amina. Na hisi kuna watu wawili, mmoja watatu, wanaponea kwenye hii neno hili. Sijui limekujaje kwenye neno la miujiza ya leo, kwenye neno la baraka la jioni ya leo. Lakini nataka nikwambie maisha yenu yatengenezeni. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu akamwambia Isaya, msiyakumbuke mambo ya zamani, kwa sababu mimi nilishafuta. Msiyakumbuke wala kuyatafakari, na kwenda kufanya jambo jipya ambalo na jinahisi hamjalitambua. Anasema kweli hamulijui, mnalijua. Nitafanya maji kwenye jangwa, nitafanya njia kwenye nyika, humo kwenye nyika ambapo hamna kitu kabisa, mimi nitafanya njia ya kupita wewe. Sema amina. Sema tena amina. Mstari wa 20 ananifurahisha. Anasema hivi, mnyama wa mwituni ataniheshimu na mbwa mwitu na mbuni, kwa maana nitatokeza maji nyikani, mito jangwani, ili watu wangu wanywe, naam wachaguliwa wangu, watu ambao nimejiumbia mwenyewe nikajichagulia kwamba hawa wanafaa kuwa watu wa Gilgali, Hawa wanafaa kuwa walokole, hawa wanafaa kuwa waimbisha sifa, hawa wanafaa kuwa viongozi wa maombi, hawa wanafaa kuwa wanakwaya, hawa wanafaa kuwa wazee wa kanisa, hawa wanafaa kuwa walimu wa injili ya Mungu. Sema amina. Wanafaa kuwa mashemasi hawa. Hawa nimejichagulia, nitawabariki. Zipo baraka kwa ajili yako, iko neema kwa ajili yako, uko utukufu kwa ajili yako, yako mafanikio kwa ajili yako, iko njia kwa ajili yako. Jioni ya leo natangaza njia mahali ambapo ulikuwa unaona hapawezekani. Ni wewe unaona hapawezekani, Bwana anaona hapana wezekana. Hebu jiandae kupita ambapo hapawezekani, jiandae kufanya biashara ambapo hapawezekani, jiandae kuajiriwa ambapo hapawezekani, jiandae kukubalika ambapo hapawezekani, jiandae kupendwa ambapo hapawezekani. Bwana amesema. Mtu mmoja sema amen. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Oh, sijui kama naongea na watu. Elimu yako kama haiwezi kufanya jambo, elimu ya Mungu inaweza ikafanya jambo. Sema Mungu. Kutokeza maji nyikani ni kazi ya mafundi mitambo. Wakipima hivi wanaona maji yako mbali, huwezi ukachimba hapo. Mungu anasema hapo hapo ambapo wataalamu wa maji, wanasayansi wamesema yako mbali, mimi nayaleta karibu. Chimba kisima upate kunywa tena katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amina. Pale ambapo wajenzi wa kandarasi wa barabara wanasema hapa hapawezekani kufanya barabara, maana udongo wake ni mbovu, pana mongonyoka, pana mlima mbaya, pana jiwe kubwa. Yesu anasema, Jehova anasema hapo hapo pana njia na barabara ya kupita. Mwenye haki wangu niliyejiumbia mwenyewe, panawezekana kwa jina la Bwana. Nasema ikawezekane kwako, ikawezekane kwa watoto wako, kazini kwako ikawezekane, kwenye mashamba unayofanya ikawezekane, kule kwenye cherehani unakoshona ikawezekane, kule kwenye kibarua unakofanya ikawezekane, kule kwenye udereva unakoendesha ikawezekane, kule shuleni unakofundisha ikawezekane, kule shuleni unakosoma ikawezekane. Bwana anasema nitafanya njia ambapo hakuwezekani njia, atakufanyia kwa jina la Bwana majeshi. Pale ambapo wateja wamekataa, watakwenda kukubali kuanzia sasa, tena kwa neno langu kama nabii wa Bwana. Sema amina tena. Panakwenda kuwezekana. Sema amina. Sema tena amina. Waliokukataa wanaweza kukubali, waliokudharau wanakwenda kukuheshimu, waliokufukuza wanakwenda kukuita tena, kama Bwana ishivyo. Mwenye haki mmoja sema amen. Simama juu mahali ulipo, kazi imeisha, na utukufu wa Bwana uende pamoja na wewe, na mkono wa Bwana uende pamoja na wewe. Bwana akufanyie heshima, Bwana akufanyie upendeleo, Bwana akupe miliki yako, Bwana akupe upendeleo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kumtegemea Mungu kuna faida. Usizitegemee akili zako. Unajua mipango yako inaweza ikakataa, mipango yako inaweza ikakataliwa, mipango yako inaweza ikabounce. Bounce ni kudunda, inaweza ikadunda isifanikiwe. Lakini ukimtegemea Bwana, hata huna mipango yoyote, mtu anakuja kukuita, wewe twende tukafanye biashara, sina mtaji, chukua hela hii twende. Mtu anakuja kukuita, huna mipango ya kufanya kazi, lakini uwezo wa kufanya kazi fulani unao. Mtu anakuja kukuita, wewe twende tukafanye kazi hii, kuna kazi pale inapatikana. Oh, kuna nyumba inajengwa pale, twende, wewe si ni fundi, twende huku. Kumtegemea Bwana. Hili ninaloongea ndio neno.